Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Her hands are shaking and her palms are sweating as she says, I don't wanna listen to a word you say, telling me what I can become. And I've been looking forward to this day, the day I prove you wrong.
Hello, my good people. Welcome back to Masha Talks. Today is on, when is it today? Today is on Thursday, guys. Yeah, I'm back again with another video. It is about Masha Talks, guys. For those who knows mambo ya Masha Talks, please come and watch this. Yeah, the video of today, you know how we do it here on Masha Talks. Ladies, I want to talk with you today. I have your message here, and your message it is not making me to smile. Yeah, it is not such a good message for you guys, for you ladies, especially for ladies, guys. I'm here because of you. I've got so many people wenye wamenituma to bring this message to you ladies. Yeah, and for me guys, for my fans wale wa Masha Talks, you know tunakujanga kwa hii channel yetu, tunakuanga na talk na mostly huwa naongelesha wanawake. And from the start, from the beginning, I told you that I'm not special, I'm not such a good, no any human being is 100% correct. Yeah, kila mtu ako na errors zake. Yeah, kila mtu ako na weaknesses zake, but I told you that whatever I know, I'll be sharing with you. The little wisdom I have, I'll be sharing with you guys. The little advice that I have, I'll be sharing with you here. Sorry guys, I'm back. Yeah, I was saying that I'm not perfect. No any human being is perfect. Yeah, everyone has her own weakness or his weakness, but we just learn to stay with them, to stay with everyone the way he is, the way she is. Yeah. So guys, kitu yenye imenirudisha hapa, sometimes I'm going to mix my vlogs, my videos. I'm going to be mixing English and Kiswahili a little bit because of my audience wenye wamekuwa wakiniwatch. Yeah. So this video of today, guys, it's a message for the ladies, and so many ladies, they have been sending me, "Masha, go and talk about this issue. You never talk about it on your Masha Talks. Please go." Others we meet even on my work. I like to listen people ideas, and yeah, others they call me, "Masha, talk about these issues." And most of them, they are the workers. Others, they are former workers wenye walipitia those challenges in their life.
And let me go direct to the topic of today. Not about the title, but the topic of today, it is about housemaids, our men, our managers in the house, the way we handle them. Yeah. Vile huwa tunawatreat wafanyikazi wetu wa nyumbani. Yeah, most of them wamekuwa wakilalamika, wakicomplain about how we handle them. And even wengine wako kazi, wengine hata walifanya hizo kazi maybe after school, unangoja pesa ipatikane uende next level, unajituma, utafute kazi kidogo. Most of us tumepitia hizo vitu, tumepitia maybe umefanya kazi ya nyumba, maybe ulifanya ka hustle fulani. Yeah. Wengine ni former housemaids, wamekuwa wakilalamikia sana, wananiambia Masha, unatueducatingi sana kwa channel yako ya Masha Talks. Why? Mbona hutaki kuongelelea this issue all? Hujawahi patana na challenge kama hii in your life? So I said that I'm going to talk about it and nitaiongea directly the way walikuwa wanani-explainia. Yeah, because for me sijapatana na hizo challenges, but nitaiongea kulingana na vile wao wenyewe walikuwa wanani-explainia kwangu. Aya, ladies, if you are there, just come and watch this video. It might help you ama isaidie maybe rafiki yako, uione ushare na rafiki yako fulani, ama your neighbor, ama your sister, ama someone mwenye anapitia what I'm going to talk about on this video. First, there is this girl alikuja akaniambia, Masha, I'm working in a certain house. Don't mind my English, guys. I'm trying. Yeah, I'm trying. Yeah, and I've been going through hell on that house, and the problem zenye nimekuwa nikipitia, I can't share with my boss. You know, let me tell you, the boss, nikisema mambo kuhusu boss, boss ni mwanamke, because mwanaume si yeye, mostly wanaume waletange wafanyikazi kwa nyumba. Sisi wanawake ndo tunaleta wanawake wafanyikazi kwa nyumba. Nao vitu zinafanyika pale mpaka mfanyikazi anaogopa kumwambia bibi mwenye nyumba. Okay, let me go direct to this point. And I think kwa hiyo video nyingine yangu yenye mliwatch kidogo, nili-explain kidogo. Ya nili-explain kidogo kuhusu housemaids, the way huwa tunawahandle, unawachia kazi zote za nyumba, unawachia watoto, unawaachia bwana yako. Wao ndo wanafanya everything in the house, they know everything, they know. Wewe bora tu ufanye shopping. Hata wengine mnawachiaga pesa, wao ndo wataenda kwa vibanda huko, waende kwa maduka huko kununua unga, kununua mchele, kununua mafuta zikiisha, wao unawaachia pesa. Hakuna kitu yoyote unafanya, unachangia kama mwanamke kwa ile nyumba yako. Umemwachia house maid wako, ni yeye ana take control everything in your house. Sorry guys, yeah. So now unamwachia housemaid wako kila kitu kwa nyumba. Umemwachia watoto, maybe uko na mtoto mmoja, wawili, watatu, umemwachia kila kitu, maybe umeolewa pale, umemwachia mpaka bwana yako. Kumwachia namaanisha hivi, kulingana na vile mwenzangu nimekuwa nikielezewa. Asubuhi wewe unaamka unaenda kazi, unalala ama unaamka masaa yenye unaamka, mfanyikazi ndo ataamka, ile nyumba iko na watoto, mfanyikazi yeye ndo ataamka atayarishe watoto. Kuna wale wa kupeleka wakachukuliwa na gari, wengine hawana uwezo wanawapeleka mashuleni. Aache kama amepika breakfast, akuserve wewe na bwana yako. Yeye pia ndo anaserve yule bwana yako, yeye pia ndo atampikia yule bwana yako na watoto wako, apeleke watoto shuleni, Ama wakachukue gari, arudi, wewe na mume wako mshatoka mmeenda kazini. Arudi aoshe manguo, ikuwa ameosha na machine, ikuwa ameosha na mikono, akuoshie nyumba, akuoshie bedroom yako, aoshe bedsheets zako, aoshe, apange nguo za mume wako. Hii ni wa bedroom. Atandike kitanda yako vile wewe mwanamke uliamka asubuhi uliacha kitanda chako vile vile tu mlilala. Hauje kitengeneza. Umeamka tu kaenda ukaingia bathroom, ukaoga, ukapatiwa breakfast, ukavaa nguo, ukaenda kazini. Ule mfanyikazi ndio ataenda kukutandikia kitanda. Akutolee hizo bed sheets, aende azifue. Achukue towels zenu aende azifue. Nguo za mwanaume za ndani, kwa maana wanaume wengine hawafui nguo zao za ndani, hawafui. Amfulie mume wako nguo zake, inawea zake. Isitoshe pia mnawapatia nguo zenu za ndani pia nyinyi wanawake. Wanawaoshea pia. Sawa, wewe ni mwanamke kweli, wewe ni mwanamke kamili, wewe I think I just want to talk with the married women here. And for the one, kwa wale wenye hawajaolewa bado, pia unaweza learn something from this, especially for those who have been in marriage ama wenye wameolewa and wenye bado wako single. I think inawasaidia kidogo, but mostly wenye wako kwa ndoa kama mimi. Mimi ndoa yangu iko na miaka 6. Niko na experience kidogo, lakini huwa na share na nyinyi hapa. Mwachie mfanyikazi afanye hizo kazi zote. Afue hizo nguo zote, akazianue, akazikunje, aende akazipange kwa wardrobe zako, kwa bedroom yako. Yeye ndo anajua kila kitu. Wewe mwenyewe utaamka fulani, let me use my name, Masha, nguo yangu ya ndani uliona, uliweka wapi? Hey. Nguo fulani yangu ya ndani uliweka wapi? Nguo fulani hivi ya mume wangu uliweka wapi ya ndani? Imagine. Imagine. Wewe ndio utampa ule mume chakula. Bibi unachelewa huko kazini, unamkuta mume wako ashafika nyumbani mbele yako, ashapewa chakula na maid. Wengine hawana bafu zenye ziko na shower. Maid ashamchemshia maji na kwenda kuoga. Unanielewa kweli? Mimi siyaongei maneno ya kwangu mimi mwenyewe, naongea maneno ambayo nimekuwa nikiletewa malalamishi na wafanyikazi wenu. Wanawaogopa kuwaambia. Chakula kinakula kwa ile nyumba, msichana wa kazi anapika. Nguo mume wako anavaa ni zile mfanyikazi wako anamuoshea. Wewe kama mwanamke, kazi yako kwa ile nyumba ni kazi gani? Kutafuta pesa na kuja kulala. Na hayo mambo mengine ya watu wazima. Hiyo tu ndio ilikuleta. My friend, ukichukuliwa ule bwana utaanza kuambia watu nini? Ule bwana akishaanza kwenda na ule maid wako, si utaanza ndo hapo unaanza kutulilia huku, unaanza kutupatia stress. Oh, mume wangu nowadays is behaving so funny. Mfanyikazi wangu ani respect, anani disrespect, ananiongelesha vile anataka, nikimwambia kitu anisikii. Those complaints nimepatana nazo sana. Na mimi sasa nimekuja hapa kwa hii video ya leo niwaeke wazi. Most of you ni marafiki zangu sana. Kwanza nyinyi marafiki zangu, najua mnawatchingi video zangu. Hii nawaambia hapa leo iwasaidie. Maanake wakati mwingine mimi hata naogopa kuwa face. Nawaogopanga kuwa face because nyinyi ni wakubwa kunishinda. Na mtakaa pale mjiambie, ah, yule anatuambia nini sasa? Si tumekaa kwa ndoa miaka mingi, si ni wakubwa, tuna watoto wengi, miaka yetu imemzidi. Anatuambia nini? Sasa mimi niko hapa nimepata nafasi nzuri sana. Oh, kama wewe ni rafiki yangu na unajua, unapenda kunilalamikia, Unapenda kunipigia simu, unapenda ukiniona, unanilalamikia kuhusu mfanyikazi wako. Mimi niko hapa leo, nimepata hii chance kwa Masha Talks. Niwaambie ukweli kabisa kabisa. Mfanyikazi ukiona anakudharau, mfanyikazi wako wa nyumba ukiona anakudharau, kuna sababu, na hiyo sababu ni wewe umeifanya, ni wewe umeileta. Siku ile ya kwanza mfanyikazi wako anaingia kwa nyumba, huwa unamkalisha chini, unamuongelesha, unampokea vizuri, unampatia sheria za kwako, unampatia kazi. Siku ya kwanza unaamka na yeye, unamuonesha kazi, vile nyumba yako inafanyagwa, vile unaoshangwa nyumba, vile hiyo siku unashinda na yeye, vile huwa unakaa na watoto wako. Hiyo siku yake ya kwanza ya kazi huwa unakaa na yeye, unamfundisha, unamuonesha. Haya, makosa yanakuja kuingililia wapi? This is where the problem is. When you don't put boundaries with your employees. If you don't put those boundaries with your employees, my friend, you are going to cry. Unaenda kuteseka kwa nyumba yako wewe mwenyewe. Boundaries ni kusema nini? Umekuja hapa Masha, umekuja kwangu kufanya kazi. Kuna sheria za kwangu. Kitu ya pili, hizi sheria lazima uzifuate. Chochote kenye nimekuambia kutoka siku ya kwanza vile ulikanyaga kwenye nyumba yangu, lazima mambo yakuwe hivyo na hayatawahi badilika mpaka siku yenye utatoka kwenye nyumba yangu. Kama mimi mwenyewe nimekuambia hutapika kwa nyumba yangu, kama mimi mwenyewe nimekuambia huta watch TV kwa nyumba yangu, na iwe hivyo. Nimesema, mimi nasema hivi, msikuwa wabaya sana kwa wafanyikazi, maanake hao wafanyikazi ndio mnawaachia watoto wenu. Mnanielewa? Hao wafanyikazi ndio mnawaachia watoto wenu, ndio mnawaachia nyumba zenu, ndio hao hamtaki kupika kwa nyumba, ndio wanawapikia, ndio wanafanya kila kitu kwa nyumba zenu. Tena ukiwa mbaya kwa huyu mfanyikazi, kama ni mtu tu ana roho mbaya, si atalipisha? Atalipisha na wapi? Atalipisha na ile kitu yenye unapenda sana. Maybe ni mtoto wako, maybe ni kitu yako unapenda. Atalipisha na hakuna kitu chochote utakachomfanyia. Maanake makosa yaliingililia wapi? Ulikosa kuweka boundaries from the Now guys, mmenisikia? Usipoweka boundaries kwa nyumba yako, msichana wa kazi atakudharau, msichana wa kazi atakuhangaisha, msichana wa kazi hata atakukosanisha na mume wako, atakukosanisha na ndugu zako, na marafiki zako, na watoto wako pia. Atakukosanisha na kila mtu, kila mtu atakuona mbaya wewe. Kisa na maana ukuweka boundaries from the day one. Unapata wapi nguvu ya kukaa sitting room, una share stori zako na mfanyikazi wako wa nyumba? Una share vitu ambazo unapitia kwenye kazi na mfanyikazi wako. Una share vile mmekosana na mume wako na mfanyikazi wako. Mimi naomba mnisikize vizuri. Hiyo tabia mkome. Hiyo tabia ya kukaa chini na wafanyikazi wenu mna share life, maisha zenu kwa nyumba, zile private life, zile maisha zenu za ndani, zile vitu za ndani, wewe una share na mume wako. Mume wako umemkuta ana cheat, unakaa chini na wafanyikazi wako una share na yeye. Maybe unapitia financial problems there. Unakaa chini una share na mfanyikazi wako wewe, alafu at the end una expect heshima, una expect akuheshimu. Umekosana na Masha, unakuja una share na mfanyikazi wako.
At the end una expect huyo mfanyikazi atamheshimu. Atamheshimu Masha kweli ile siku yenye mtareconcile, arudi kwa nyumba yako, maybe mahusiano yarudie. Ataheshimu Masha kweli? Hawezi. Hata pia wewe ataanza kukushusha, ataanza kukudharau. Kwa maana umempatia nafasi ambayo si ya kwake kabisa. Hii nafasi ambayo si yake ni wewe umemruhusu akujue zaidi. Vitu ambazo unapitia kwenye kazi, unakuja unamwambia kila kitu. Vitu zenye unapitia na boyfriend wako, unakuja unamwelezea kila kitu. Alafu unangoja akuheshimu. Akuheshimu. Sasa ndo utalia kila siku. Ndo kila siku utapiga simu, Masha jamani, Masha mfanyikazi wangu, Masha mfanyikazi wangu kanifanyia, Masha huyu mwanamke ananidharau kwa nyumba yangu, Masha anisikii. Wewe ndo ulimpatia hiyo nafasi ya kukaa naye chini, unamwelezea kila kitu kuhusu wewe. Unamwelezea kuhusu relationship yako, unamwelezea kuhusu umekosana na rafiki zako, unamwelezea kuhusu zile changamoto unapitia kwenye kazi, unamwelezea kuhusu kwenu vile mmelelewa, vile maybe upatani na sister yako, vile upatani na mama yako, vile upatani na ndugu zako. Unakaa chini unamwelezea. Alafu una expect heshima itoke wapi dada yangu? Ataanza dharau kwa nyumba. Kama ni mume wako ushamwambia stori zote vile mmekosana na mume wako. Mume wako akiwa kwenye nyumba ataanza kuona disrespect. Yes, ataanza kuona tu heshima na huyo msichana atakuwa jeuri. Kisa na maana anawajua in and out. Wewe mwanamke unaanza kusema oh, sijui nini. Kuna kitu ambacho huyo mtu alijua akifai kabisa yeye akijue, ndio maana anakutesa, ndio maana anakuhangaisha. Tujifunze kukuwa na boundaries za kinyumba, tujifunze na kuficha mambo yetu ya ndani. Sisi wanawake ni watu, ni viumbe wa maajabu sana. Mnakutana leo hatujuani, ushaanza kuniambia kwako karibu yote na kujua. Na mimi hata sikujui, nimekuona tu leo. Ushaanza kutoka, ushaanza kuongea. Si vibaya kuongea, maana inasaidia utashikwa na madepression ama magonjwa. Lakini try to limit. Jaribu kulimit, jaribu tu kumeza mengine, hata kama unawashwa na kuongea, jaribu zuia. Hata kama umepewa milioni hiyo siku na mume wako, zuia jameni, usiende kusema tu kwa watu. Sio kila mtu mzuri. Zuia, mambo mengine zuia. Hata kama unawashwa vipi, hata kama umeumizwa kiasi gani, tafuta mtu ambaye ni arisi, mtu ambaye ni sawa wa kumwambia, wa kushare naye, lakini si wafanyikazi wa nyumba. Hao ndo wanawaumiza. Hao ndo wanawaumiza, hao ndo wanawachukulia waume zenu. Waume zenu wanachukuliwa kwa nini? Umempatia freedom, umempatia access ya nyumba yako yote. Wewe kama mwanamke hausimami kwenye nafasi yako kama mwanamke wa hiyo nyumba. Msichana wa kazi anaanza kukudharau. Yeye ndo anafanya kila kitu kwa hiyo nyumba. Wewe ukikuja unakaa kwenye kochi, unachukua remote unaweka. Ukishamaliza kuoga unakaa kwenye kochi, akuletee chakula. You don't even care watoto wako walishindaje shuleni, toka asubuhi hujawaona. Watoto wako walilalaje, manake unakuja late. You don't even care. Huyo mtoto maybe kuna vitu anazopitia mingi sana, lakini upate hata nafasi ya kuangalia watoto wako. Hey, blessing. I'm here with my cat, but anani scratch scratch. Go away, go, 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 go. Stop distracting me in this way. Now guys, Mnanielewa? Yes, unamwachia mpaka watoto wako wewe. Mtoto yeye ndo atajua nguo za mtoto ziko wapi, yeye ndo atajua kila kitu ya mtoto. Mtoto amekuwa mgonjwa, yeye ndo atapatia mtoto wako dawa.
Mtoto amepewa homework shule, hata uangaliangi. Uangaliangi hata homework ya mtoto. Mfanyikazi ndio ni yeye atafanyisha mtoto homework. Wazazi wanahitajika shule, mfanyikazi unamtuma shule aende meeting za wazazi. Vile wanalalaga usiku, hujui chochote mwenzangu. Mbona ifike hapo? Mbona tukue hivyo jamani? Kwani watu waliacha wapi yale maadili ya kitambo ya wazazi wetu vile walivyokuwa? Watu walipeleka wapi hayo maadili? Nini kiliingia hapa katikati mambo yakakuwa tofauti hivyo? Manake mimi sijaiona kitu kama hicho. Watu wanalalamika, jamani, watoto wa watu wanalalamika hapa nje. Hata wengine waliachaga hizo kazi, lakini wanazikumbuka mateso ambayo walipitia. Unamwachia mtoto wako vile umemwachia mume wako, unamwachia mtoto wako, unamwachia kila kitu chako kwa nyumba yako, hata token ni yeye anajua, anatumiwa tu anaweka kwa simu yake. Mnamtumia mpaka token anaweka kwa nyumba. Kila kitu huyo msichana ndo anajua. Alafu yule bwana akimchukua utasemaje? Manake yule mfanyikazi kama anafanya kila kitu kwa nyumba yako wewe, kama anafanya kila kitu kwa nyumba yako, ako na qualities za kukua mwanamke bora, ako na qualities za kukua a wife material. Mume wako maybe alikuwa anatafuta huyo wife material, hakuwa anatafuta slay queen, hakuwa anatafuta don't care. Si atamchukua? Atamchukua. Mwingine akaniambia, Masha, mimi nilipitia hayo yote, nilikuwa nafanya kila kitu kwa hiyo nyumba. Ikafika mahali mzee anakuwa mkali sana, ile saa yenye bibi amekuja nyumbani, mzee anakuwa mkali sana kwa hiyo mfanyikazi, anamwambia hata sitaki kuona sura yako karibu wewe, kana huko. Anakuwa mkali sana ule mwanaume, lakini anakuwa mkali tu juu bibi yake ako pale. Anakuwa mkali tu juu bibi ako wapi? Ako hapo, anataka kuonesha bibi yake vile yeye ni mkali, hataki mazoea na huyo mfanyikazi, hapendi mazoea na wafanyikazi, hata haongeangi na wafanyikazi. Bibi akishaenda kazi hivi, wanaondoka wote, mwanaume anarudi. Anarudi kuja kusumbua huyu msichana. Anamtaka, anamwambia shika hii hela, enda ukashuke hiyo nywele, sitaki nikuone kwa hii nyumba unakaa hivyo. Sio vibaya kumpatia hela, lakini bibi yako si ampatie yeye, mpatie bibi, ampatie. Si ndio? So mnawaachia wafanyikazi freedom kubwa sana. Ule bwana anarudi anaanza kumsumbua, anamwambia nimekupatia hiyo hela uende utengeneze nywele ukae smart. Nataka nikuone kwa hii nyumba ukipita pita hivi uko smart. Na hakuna siku utawahi mwambia mume wangu, bibi yangu kama ni mimi nilikupatia hiyo pesa. Hakuna siku enda ukanunue viatu, enda ununue nguo mzuri, nguo sexy sexy. Ukuwa unavaa saa zile ukiniona narudi unavaa hizo nguo, na kutaka ukikua hivyo. Nilikuwa naambiwa hiyo story yote, nilikuwa naambiwa. Yeah guys, na watu hapa wanani distract vibaya sana. So bwana anamwambia mfanyikazi kabisa, nataka hizo nguo zivae saa zile niko hapa, na mimi nitakusaidia utoke, acha kazi ndio nipate wakati mzuri kuwa na wewe. Acha kazi, nitakupatia pesa uende utafute nyumba, nikurendishie, nitakuwa nakulipia, uweke na kila kitu, nitasimamia mimi. Mwanamke, si uko busy unatafuta hii pesa. Si uko busy huko wewe unatafuta pesa, umemwachia mwanamke mwenzako akuchungie nyumba, akuchungie boma. Aya, mfanyikazi mwenyewe anaogopa kukuambia wewe. Mume huko anatongoza mfanyikazi, mfanyikazi anaogopa vile atakufesa kwambie bwana wako anamsumbua. Lakini wakati wenye mko pale kwa nyumba nyinyi wote, bwana anajipretend vile anachukia huyo mfanyikazi, vile yeye ni mkali.
Na kumbe mwanaume anajua kila kitu, but mfanyikazi anashindwa atakwambia aje wewe. So ule msichana wa watu kaniambia vizuri, Masha, ilibidi mimi niache ile kazi. Ule mama alikuwa ananipenda kabisa, walikuwa wananilipa vizuri na walikuwa wananipenda kabisa, hakuwa anataka niende, lakini ilibidi nimdanganye, nimwambie aje, mimi naenda, kuna kitu imefanyika nyumbani, naenda na sirudi. Manake msichana alishindwa kabisa kuentertain hiyo tabia ya bwana yake. Aliogopa maisha yake. Manake ule bibi akikuja, alafu anamtumia messages wakiwa hapo tu, akiwa na bibi yake kwa sitting room. Anatumia mfanyikazi akiwa huko kwa bedroom yake, anamtumia messages na anamwambia hizo message ufute. Ufute, nikishatuma hivi unafuta. Msichana wa kazi akaogopa, kwa maana yake ana risk life yake. Ule bibi akikuja akutane na message, si ndio hapo atamwagiliwa maji moto? Si ndio hapo ataanza kupigwa ama ashikiwe kisu? So akaona inafika mahali ule bwana anataka kumshika by force. Ule mdada wa watu akaona heri tu aji excuse kabisa kabisa, alikuwa na shida, alikuwa anataka kazi kabisa kabisa, alikuwa anataka ile kazi, na manake alikuwa analipwa vizuri na walikuwa wanamtreat vizuri, lakini tabia za mume zilishindikana. Ikabidi yule msichana wa watu atoke. Na vile alitoka, aliniambia ule mwanaume alizidi kumfuata mpaka bwana mwenyewe anamwambia, ambia mama fulani eti sijui mpatie excuse, mwambie unaenda mahali fulani, unarudi shule, hutaweza kuendelea na kazi, ndio uende utafute nyumba, nikuwe nakuja huko, nikulipie hiyo nyumba, nikuwe tunapatana na wewe, tunafanya mambo yetu free. Bwana mwenyewe anaambia mfanyikazi hivyo, akwambie wewe bibi, akudanganye ati kitu imefanyika ama unarudi shule. Imagine, sisi ndo tunasababisha hayo yote. Makosa sio ya ule mume, makosa ni yako wewe bibi. Umemwachia kila kitu ule mwanaume akikaa pale aanze kukula ile chakula, anasikia chakula kitamu ni cha nani? Cha mfanyikazi. Akienda kwa kitanda, anakuta kitanda kimetandikwa vizuri. Nani katandika? Mfanyikazi. Akifungua wardrobes zake, anapata nguo zake zimepangwa vizuri, viatu zimepangwa vizuri, kila kitu yake iko organized. Nani? Mfanyikazi. Sasa wewe bibi, kazi yako ni gani? Akiangalia watoto wake pale vile wanashughulikiwa, vile wanashughulikiwa. Aish. Blessing anasumbua. Aish, you're scratching me. Stop. Stop. Watoto wake wamenona vizuri, wako healthy. Nani akafanya? Mfanyikazi. Sasa wewe bibi, kazi yako ni gani? Wacheni kujifanya maslay queen. Kama umeolewa, kuna principles za ndoa, za marriages. Marriage iko na principles zake. Sio kila kitu, hata kama wewe ni business woman, hata kama wewe ni mfanyibiashara mkubwa maarufu, hata kama wewe ni bilionea, kwa ndoa kuna sheria zake, kuna principles zake na lazima uzifuate. Ukuwe wewe ni Lucy Kibaki, ukuwe wewe ni nani, ukuwe wewe ni Michelle Obama, ukuwe wewe ni nani, kwa ndoa kuna sheria zake na lazima uzifuate. Na kama una feel kabisa you are not matured for marriage, go back to your mom. Rudi tu kwenu. Rudi tu kwenu. Kama wewe mwenyewe una feel kabisa nikifanya hivi, nikikuwa submissive, oh, nitakuwa slave. Eti nikimpikia mume wangu nitakuwa kama slave. Mimi nikifanya kazi zangu za nyumba nitakuwa kama slave. Rudi tu kwa mzazi wako kwanza, akakulee, ujue maisha ya ndoa. Ndio ukuje uingie kwa ndoa sasa, ung'ang'ane na maisha ya ndoa. So for those friends of mine wenye mmekuwa mkilialia, advice yenu iko hapa kwa hii video.
Wenye mmekuwa mkinilalamikia, oh, wafanyikazi wetu wanatufanyia madharau, wanatudisrespect, wanakusimamia, wanakushika hivi, wanakurudishia maneno. Jamani, put boundaries. Wacha kushare stories zako na mfanyikazi wako. Wacha kabisa from today. Wacha kushare stories za kwako ama stories zako za maisha yako ama za kwenu na mfanyikazi wako. Hiyo ndo kitu ile kubwa ambayo imeleta hii shida yote. Sawa guys? Yeah. Mimi sina mengi ya kuongea. Na nyinyi wafanyikazi, mkuwa watu wazuri kwetu. Tunawajua nyinyi ni watu wazuri, mnapenda amani, mnapenda kupata mahali kuna amani. Nyumba zozote ziko na mashida ya kwake. Mimi hiyo ndo advice yangu kwa wafanyikazi sasa. Kama mko hapo mnanisikiza, hakuna nyumba haina matatizo yake. Kila nyumba iko na mashida za kwake. Ni wewe mwenyewe ufike pale, uzoee mashida za pale na ukae na wale watu vile walivyo. Kama wanapiganaga, usianze kusema ai, siwezi fanya kazi pale maana wanashinda kupigana kila siku, siwezi. Ulienda pale kufanya kazi. Hukuenda pale kuchunguza ya pale. Eti maneno ya pale inakupea stress, haikuhusu. Maneno ya bwana anashautia bibi haikuhusu. Eti wamepigana haikuhusu. Kitu ambacho kilikupeleka pale, ulienda pale kufanya kazi. Hukuenda pale kuwa mdaku. Hukuenda pale kujipea mastress ya maisha ya watu wengine. Fanya kazi yako iliyokupeleka pale. Ifanye na roho moja. Hata kama ule bibi, wewe ndio unafanya kila kitu kwa nyumba, una ruhusa gani umkalishe chini ama umsimamishe umwambie mimi ndo nafanya kila kitu kwa hii nyumba, wewe kazi yako ni gani? Umetoa wapi hiyo ruhusa? Hata kama hafanyi vizuri, hata kama hafanyi chochote, ni kwake. Mpe heshima yake vile ilivyo. Mpatie heshima yake hata kama watu wako na weakness zao, maybe hata hajui. Mpe heshima yake, yeye ndo bosi wako. Fuata kile kilichokupeleka pale. Kama umeshindwa, sema tu vizuri, nimeshindwa jamani, siwezani, siwezi endelea. Useme, lakini usije ukaanza kuonesha mtu madharau kwake. Kitakacho kukuta, shauri zako, utasema sikukwambia. Usimuoneshe mtu yoyote madharau kwa nyumba yake. Hawe mwanamke, hawe baba wa ile nyumba, hawe watoto wa ile nyumba, usijaribu. Eti unaonesha madharau kisa na maana unasikia kila siku wanagombana. Kila siku bwana anagombana na bibi, anamwambia wewe kichwa ngumu, wewe kichwa mbaya, wewe ni hautumii akili, alafu umesikia vitu zingine hata nacheka tu. Umesikia bibi akiambiwa wewe kichwa yako ni mbaya, ukaanza kumdharau. Ukaanza kumdharau kisa na maana ulisikia bwanake anasema hana akili. Ukaanza kumdharau, maanake masikio unatega hivi, usikie kila kitu. He, leo anapashwa, wacha apashwe. Masikio yako yako hivi. Wewe, mind your business. Mind your business, ni uachane na maisha ya watu wengine. Focus na your life. Wacha maisha ya watu wengine. Ujue ya kwako yatakuwa vipi. Maybe kwako kila siku itakuwa ni ngumi. Kila siku itakuwa kilio. So ukijua mtu wako na weakness yake, usimpige na weakness yake. Mpe heshima yake vile ilivyo. Hata kama ule mama anapenda makelele, hata kama ule mama anapigwa kila siku na bwana yake, usimuoneshe madharau hata siku moja. Huyo mama mweke karibu na wewe hivi. Mweke karibu na wewe, mcomfort, lakini usimpige na hiyo weakness. Sawa, tuko pamoja. Yeah, mimi kitu yoyote nitakuwa napata, any message nitakuwa napata, nitakuwa naileta hapa naiongea vile ilivyo. Nazungumza na nyinyi vile ilivyo na vile inavyofaa. Kwa wale wenye singeweza kuwajibu Directly. Nimewajibu kwa hii video. Endeni muwatch hii video na najua itawasaidia sana. Na mshare na marafiki zenu, kama kuna rafiki yako anapitia na mfanyikazi wake, share, itamsaidia. Kama kuna ndugu zenu wanapitia ama mfanyikazi yako mahali anapitia hii yote, jamani, nimeongea kila kitu pale. Mind your business. Ukiingia nyumba ya watu, mind your business. Usitake kuchunguza huyu bibi anafanya kazi gani, huyu bwana anatoa wapi pesa. Ikuhusu, haikuhusu. Unaona ile mshahara yako ya mwisho wa mwezi, hiyo ndo inakuhusu. Unaona ile kazi yako ulionyeshwa kufanya kwa ile nyumba, hiyo ndo inakuhusu peke yake. Usitake kujua huyu bibi alitoka boma gani, huyu bwana alitoka wapi. Hiyo mchunguzano muache, maanake hata hiyo mchunguzano inawaeka kwa shida nyinyi wafanyikazi, inawaeka kwa shida. Sawa, mind your business. Ukienda mahali, mind your business, kuwa respective, usikuwe na madharau, maanake hujui kesho yako itakuwa vipi. Bini mtoto wako atakuwa ameajiriwa kesho, maybe Mungu umetoka kwenye hii dunia, mtoto wako apitie yale yenye ulipitisha watoto wa wengine. So chochote unachokifanya, sorry, Kikamba, chochote ambacho unachokifanya leo hii kwa mtu yoyote kwenye hii dunia, na unajua kabisa chochote unachofanya sio haki, siku moja hapa duniani utakilipia. Hata kama utakuwa umeondoka kwenye hii dunia, watoto wako watalipia. Hata kama sio watoto wako, wajukuu wako watapitia. Damu yako italipia. Yale machozi ya mfanyikazi ulimpitisha, Mungu wangu, siku moja utalipia. Chunga, msiwaachie watoto wenu laana. Mchunge, msiwaachie generations to come curses. Ishi na wao kama binadamu wengine, ishi na wao kama dada zako, lakini put boundaries. Ishi na wao kama watoto wako, lakini put boundaries. Pia usimtese sana, ni mtoto wa mtu pia yeye, but put boundaries please. Sawa guys, yeah. My cat imekuwa so stubborn guys. Let me end this video here. Go and comment on this video, watch the full video, share with your friends and like the video guys. See you on the next video. Bye bye bye.